Fred Matiang'i, tumesikiza Wakenya wanasema tupangane, tutafute serikali mpya mzuri ya kusaidia Kenya.
Mbara nĩ ĩrendaga gũcaca ĩgiĩ arĩa makĩrĩ opposition gũkorwo nĩ marahũra Fred Matiang'i mũno. Thĩna ũngĩkorwo wĩkũ?
Andũ aitũ nĩ mũrĩ mweyũria mbara ĩno yothe ĩrahũrwo Matiang'i kuma thirikari-inĩ, kuma opposition, nĩ mbara yakĩ? Ndamũthikĩrĩria haha ndĩmwĩre, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ gacakũ ga atongoria, na nĩ gacakũ gaikarĩte thirikari-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno, na nĩ andũ marĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ya Moi yatũgiaga gũkũ na yathũkirie bũrũri ũyũ, na mokĩte makĩingĩra thirikari-inĩ ici ingĩ makiumaga. Na sacco ĩyo ya atongoria, ũmwe wao ena thirikari, othe makorwo na thirikari. Ona thaa ici tũraria, Ruto ena thirikari. Kũrĩ andũ me opposition thaa ici mara benefit ona thirikari ĩyo, marahũrwo matenda ma thirikari ĩyo o tũrĩ upinzani. Na andũ acio sacco ĩyo marũgamagia nginya mũndũ, makarũgamia mũndũ thirikari-inĩ na makomena mũndũ wa opposition, nĩgetha ũmwe wao tu akorwo nĩwe wĩ power-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ Ruto angĩigua kũrutwo gĩtĩ-inĩ Kalonzo athurwo, Ruto ekũinũka e mũkenu, tondũ nĩoĩ wega ndarĩ hĩndĩ akahutio nĩ Kalonzo. They know each other. Ruto angĩigua ekuma gĩtĩ-inĩ Mudavadi atuĩke president, they belong to the same circle. Ona marĩ cabinet-inĩ ĩmwe ya Moi. Ruto angĩigua ekuma gĩtĩ-inĩ Wetangula athurwo president, he will be okay. Na andũ angĩ ũguo hau hau. No ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa kĩratũma wone mũndũ wĩtagwo Fred Matiang'i akĩhũrwo nĩ andũ me thirikari-inĩ na matarĩ thirikari-inĩ me opposition, tondũ Matiang'i ti wa sacco ĩyo, na matitrustĩte mũndũ ũtarĩ wa sacco ĩyo kũnengerwo bũrũri. One, o andũ aya me siasa-inĩ ona angĩ megũka opposition-inĩ, namba nene nĩo makoragwo me katero cia bũrũri ũyũ. Nĩo katero thĩinĩ wa ũrĩmi, nĩo katero gwakinya nĩ ũhoro wa industries, nĩo katero gwakinya nĩ ũhoro wa wendia wa maguta bũrũri ũyũ na ũgũri. Andũ aya nĩ moaine mĩaka mĩingĩ mũno, aingĩ ao nĩ business partners. Ũgakora mũndũ e thirikari-inĩ no we opposition matindaga makĩrumana, no me kambuni ta ithano hamwe. Me kambuni ta ithano nĩ magũranĩte na makahikania. Na nĩkĩo ũndũ ũcio wonaga nĩ karata matũthakagĩra gũkũ. Ũngĩmakora ũtukũ me mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene magĩtũthekerera, makĩona news ũrĩa matinda makĩrumana, na marĩrĩanĩra hamwe na manyuanĩre hamwe, ciana ciao iceraga hamwe. Na nĩkĩo ũhoro ũyũ wa ũthira tũkĩrwo atĩ he andũ atandatũ mũgwanja magaikara thĩ atĩ macira no mekũnengera bũrũri. Tũgũtũra tũthiũrũrũkaga tũcokaga handũ hamwe, tondũ megũthiĩ maikare thĩ magayane thirikari kahora, mũndũ erwo we wĩ Mũgĩkũyũ, we Mũikamba, twakũnengera itĩ ithano cia minister, athiĩ agĩre girlfriend ciake, agĩre arata ake, agĩre family ciao, amanengere mawĩra. Ũhoro wa kũrĩa thirikari ũgathiĩ o na mbere nginya rĩrĩa mũgĩtĩkĩra gũthura mũndũ inyuĩ mwĩ Kenyans, mũndũ ũtabirongete thĩinĩ wa sacco ĩyo, mũndũ wa gũka gũcenjia maũndũ, kũnina corruption, mũndũ wa gũka kũnina cartels, mũndũ wa gũka gũtũma wĩra ũrutwo bũrũri ũyũ, mũndũ wa gũka gũthondeka gĩthomo gĩa ciana citũ, athondeke ũrigitani, thibitarĩ igĩe ndawa, anine ũici thĩinĩ wa thirikari, to bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ kũiywo ciyagwo. Na nĩkĩo ona thaa ici kahinda kau Uhuru anengerire Matiang'i wĩra wa minister, ministry cigana ũna, kahinda kau Matiang'i nĩonekire threat kũrĩ andũ aya, tondũ wa mbere nĩ ahũraga cartels, wa kerĩ ti mũndũ corrupt. Na reke ndĩmwĩre andũ aitũ, menya inyuĩ andũ angĩ mũtindaga mũgĩkithio, mũgũtũra mũcokaga handũ hamwe. Siasa cia kingpin ci andũ ikamũteithia, to mũgũtũra mũtongagia andũ amwe mathurwo thirikari-inĩ, mahĩtanĩria matenda na ũgai wa mbeca, makambia kũrũa magatũrũithia. Rĩrĩa mararĩa ti aitũ, rĩrĩa mararĩa ti aitũ, mahĩtania nĩguo njiguaga sisi Wakamba, sisi Waluhya, hapana. Na nĩkĩo ndĩraiga metha-inĩ ĩrĩa ya icirĩro 2027, ithuĩ tũrĩ a Kenyans, tũrĩ a Kenya, tũtũme Matiang'i metha-inĩ ĩyo agatũ represent. Ũguo noguo tũngĩteithĩka. No mũtigeterere atĩ mũndũ tũrĩte thirikari-inĩ mĩaka 40 na ndarĩ kĩndũ angĩonania ũguo na kĩmwe arĩeka nginya gwaka kĩoro gĩa cukuru, atĩ mweterere atĩ nĩwe ũka gũcenjia bũrũri. My friends, tigai kũrota, tigai kũrota. Tũkũthurana haha na 2028 January tũgakorwo barabara tukiuga one term ĩngĩ.
Asanteni sana kwa majina ni Kinyongo Misheke.
Na mimi nimekuwa nikiadvise hii timu yetu ya United Opposition. Na nilikuja kurealize our United Opposition si united, na nikapigwa hapa sana. Sasa hii nimeona ambaye tunasema ati anatusaidia huko Ukambani, ambaye ni Stephen Kalonzo Musyoka, anakusanya watu wake through ma senators na governor wao wanaenda empowerment. Mimi nakumbuka juzi ama ni jana, senator wa ambaye ni Deputy Secretary General wa Wiper ambaye ni Dan Maanzo, the right hand man wa Stephen Kalonzo Musyoka, alituambia hataenda kwa hiyo ma empowerment. Na tena naona watu wanakusanya. Nimesikia pia Mutula Kilonzo Junior akisema ati apewe two term, ati ili tu ati na William Ruto apewe two term. So hao watu wako mara mbili. These people are watermelons. Na mimi sitaogopa kusema hivyo. Na that way kuna reason, na niambie watu wetu wa mlima, kuna reason ambayo ni main reason kwa nini Wakamba hawatai to support. These people don't love us. Na mimi nilikuja hapa nikawaambia kama Kalonzo angekuwa genuine watu wetu wa mlima, wakati alipatiwa deputy president ama vice president wa Mwai Kibaki 2013, angetoka side yetu, angesupport Uhuru Kenyatta. Lakini yeye aliamua aende asupport watu wengine. 2017 the same. Huyu Kalonzo mimi niliwakumbusha hapa, akikosa kuchukua swali ya journalist wetu Kennedy Mureithi akiwa mambo ya NASA. Huyu Kalonzo Musyoka alikuja akatuambia sisi kama watu wa mlima ati tutajaa kwa bahasha. Again mimi nakumbuka wakati Rigathi Gachagua amekuwa deputy president. Tulikuwa huyu Rigathi Gachagua alituambia akiwa kama deputy president Kalonzo anaingianga tu mlango ya nyuma. Mimi no, Kalonzo ni watermelon na hatuwezi mtrust kwa United Opposition. So mimi nashangaa mkisema Kalonzo Musyoka akuwe president 2027, mimi nashangaa mnasema nini? Watu wetu wa kwenu niwaambie kitu moja. Tukiweka Kalonzo kama president, tuna vote William Samoei Ruto. Watafanya handshake. Na William Samoei Ruto atakaa ndani. Ni kama venye tulicheza 2022. Na watu wakuwe makini saa hii. Mimi niliwaambia dawa ya William Samoei Ruto ni kumpea mtu size yake. Saa hii nimesikia, nimeona hata akiwa huko Tseikuru, mahali Kalonzo amekuwa MP 28 years. Huyu jamaa kuna maendeleo amefanya huko kwao. Mimi hata nilikuwa nadhani Kalonzo amefanya maendeleo Ukambani yote imeisha. Lakini hata barabara ya kwenda kuingia kwake tu anaenda kutengenezewa na serikali nyingine. Huyu ni mtu ana maendeleo. Tafadhalini watu wetu wa mlima, tafadhalini. Hii miaka 10 tutakaa nje ya presidency. Mwenye anaweza tusaidia kwa hii presidency ni Fred Okengo Matiang'i. Na tuchukue hawa Waluhya. Hawa Waluhya tunadharau hawa. Hawa ndio watatusaidia. Wakuwe deputy president wetu. Tuchukue George Natembeya. Na George Natembeya aambiwe, wewe usikuwe kibaraka wa Eugene Wamalwa. Wewe ndio tunataka. Eugene hakuna maendeleo alipelekea Waluhya. Lakini tunaona kazi yenye. Sisi tunataka mtu anafanya kazi. Na tulichagua William Ruto tukidhani yeye anaenda na pesa yetu. And we are the kingmakers, the people of Mount Kenya region. So naambia Eugene Wamalwa hivi, tafadhali, tafadhali, drop hii mambo ya koo sijui comprismo. Sisi tunatambua George Natembeya na tunatafuta Fred Okengo Matiang'i. Huyu ndio mtu ako na maendeleo. Kalonzo Ukambani ameshindisha pale, lakini sasa naona kila mtu anamsifu. So Rigathi Gachagua, don't endorse that boy from Tseikuru. Huyu ni kama tunaweka William Samoei Ruto part 2. Na huyu mtu atakuja, huyu ni muoga. Wakati hata mimi niliona wakati walikuwa na support Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga anaenda kujiapisha, hapo kanajificha. Huyu ni mtu atafanywa kitu kidogo tu, atafinywa kidogo tu na William Ruto akiwa opposition leader. Aanza kujificha. Atuachie shida. So George Natembeya, Waluhya tafadhalini. Sisi tunataka George Natembeya. Hatutaki Eugene Wamalwa. Huyu jamaa amekaa 10 years. Hakuna Waluhya amesaidia. Lakini George Natembeya 2 years in office. Trans Nzoia imeanza kubadilika. Na asante sana George Natembeya. Tumeanza kuona viongozi wengine huko wenye tunataka tukue. Na huyu George Natembeya, huyu alikuja pale kwetu attachment. Alikuwa personal assistant wa John Njoroge Michuki. So ni mtu tunaweza fanya naye kazi vizuri sana. Fred Okengo Matiang'i wa president ni mtu amefanya kazi na kijana wetu Uhuru Kenyatta. So ni mtu tunaweza trust. So United Opposition, mimi I don't trust Stephen Kalonzo Musyoka. Na kama Kalonzo Musyoka, napenda watu wetu wa mlima sana. Tuko na by election Iko Kariobangi North. Tuko na candidate wa DCP, kuko na candidate wa Wiper na tuko na candidate wa DP. Kwa nini asi drop candidate wa DP in favor of candidate wetu wa DCP? Sisi tuli drop. Embakasi, Kariobangi North is in Embakasi North. Kwa candidate wetu wa governor 2027 ambaye ni Bazenga. Kwa nini Kalonzo asikuja kudrop? So Kalonzo anatuchezea na watu wetu. This is time tufunguke macho. Na watu wafungue akili, tuache feelings. Stephen Kalonzo Musyoka is a watermelon. Huyu ni watermelon na anafaa kwenda aende nyumbani ama aende akafanya kazi na William Samoei Ruto. This guy hakuna mahali anaweza saidia hii Kenya. Amekuwa 28 years. Maendeleo gani ameletea Wakamba? Sasa ndio wanajengewa. Na unakuja kutuambia acha ujinga bwana Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi na watu wetu wa mlima, this guy hapendi watu wetu. Hapendi. Ni hivyo. Ni hivyo. Ni hivyo.
The biggest hurdle in Kenya's politics is numbers. As much as you'd claim to be a leader of Gen Z and say that you want to be president, like Boniface Mwangi, like Morara Kebaso, the biggest challenge is how do you rally the numbers? Kenya is a country where only political coalitions or alliances have been seen to take people to the State House. And so if you're going to come to the people solely on the boat that you are youth and that you have the Gen Zs behind you, then probably you are going to lose this election because one, you need to rally the people from the coast. You need to rally the people from Rift Valley. You need to rally the people from Nyanza. You need Mount Kenya. And most of these voters are not as enlightened as we'd like to think. Most of these voters are not as angry as some individuals would like to think. And so the only thing that will whip them to go and vote is that our tribal kingpin has endorsed this individual. And so the big question for Boniface Mwangi and like minds, the likes of Okiya Omtatah, the likes of David Maraga, is how do you come to form alliances or coalitions that bring you numbers to take you to the State House and bring the change that you purport to want to bring to Kenya?
Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii anasema tu, mimi najua baba hatasimama, sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutugawanya sisi, baba na Kalonzo, sijui baba hatasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sawa sawa. Yeye anafikiri yeye ni mwerevu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye.
Hau kwa Politricks Kenya no ũkorwo na woni ũrĩkũ wĩgiĩ United Opposition gũkorwo nĩ ũrona ta magakinya 2027 me kĩndũ kĩmwe, Mbara yendelea gũcaca ĩgiĩ nũ ũgakorwo e presidential candidate wao.